La nne, nilete salamu. Ninazo salamu za mbunge wenu, mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Amina Mkumba, alitakiwa awepo na sisi leo, lakini kama mnavyofahamu tumeshaanza maandalizi ya vikao vya bunge. Kwa hiyo kwa anapambana aweze kuweza kushiriki kwenye vikao vya kamati sambamba na kumalizia majukumu ya bunge. Mheshimiwa Mkumba amenijulisha kwamba angependa kuwa na sisi, lakini atakuwa na sisi wakati mwingine, ila amenieleza changamoto kadhaa ambazo nimezipokea TPA iliona kwa kushirikiana kuzifanyia kazi. Mheshimiwa Amina amezungumza hoja ya kwanza CSR, kwamba eneo hili ambalo mradi huu mkubwa upo lazima jamii iendelee kunufaika. Hapo baadaye tutaleta taarifa kiasi gani mnakitoa CSR. Kama hamtoi mfanye hivyo, na mjue kabisa Mheshimiwa mbunge anawategemea wananchi wake wanaozunguka mradi huu, na kimsingi ni maelekezo ya serikali kuhakikisha kwamba kila palipo na mradi wananchi wa eneo husika lazima wanufaike. Umuhimu wa kuongeza vyombo kwenye bandari yetu kwa ajili ya kurahisisha usafiri kati ya wananchi wanaotoka hapa Kibiti, mkoa huu kwa ujumla, kwenda upande wa pili kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo Afrika. Hili nimelijibu, nimemwambia kwamba tunavyo vyombo vichache vinafanya kazi, lakini kama serikali tunaendelea kujipanga vizuri kupitia mamlaka yetu ya TASHICO ambayo tumeshirikiana pia na TANESCO. TASHICO wameshakamilisha stadi yao, wameshafanya utafiti kwenye bahari huko ukanda wa mwambao ili kuona fursa ziko wapi, hatimaye tuanze kupata vyombo vinaweza kufanya kazi ukanda huo kuanzia Mtwara, Tanga na kipande chote hiki cha Pwani kwa ajili ya kusafirisha abiria pengine na mizigo kidogo kwa ajili ya wananchi wetu. Nimesikiza ripoti yote ya bandari hii na mimi niweke mkazo kama nilivyoona. Ingelikuwa hamkuniambia kwamba ni mipango yenu, ningetoa maelekezo. Kwa kuwa mmesha ni preempt, mmesema ni mpango wenu, basi ninawasisitiza lile jengo la mizigo ambalo kimsingi tumeona linahifadhi simenti halina hadhi ya kuwa chini ya mamlaka ya bandari ya Kibiti. Mimi nawafahamu TPA wenyewe serious. Hebu harakisheni huo mpango wenu. Jambo jema mmeshaliona na nyie wenyewe. Peni muda mfupi sana, kamilisheni, peni mazingira mazuri ili hata wanaobeba simenti, kwa sababu ni binadamu wenzetu, tutazame maisha yao, kwa sababu wanabugia simenti, wanabugia na